Wife wake pia alibaki amepost like anini, akabaki amethank God and shit. I think nowadays we are thanking God for the wrong reasons.
Si wanasema hata Gachagua alisema, God has been kind to me.
Like if you don't fail, unafaa kuwa fuck Satan at least.
What? Pia God alikuwa like, who? Urigani? I've not been kind to that guy.
Yeah, I've been tandikaing this guy a good one.
Yeah, hata Mungu anasema, maybe Mungu alituma notice kwa watume wake akawaambia, ambia Rigathi ache kumharibia jina. Like I've done you.
Haya,
But nini, kitu moja nanibamba saizi ni vile sasa the mountain imekuwa betrayed.
Yeah.
Saizi nachiki the mountain anataka kushikana na the Akamba, si ndio? Na history ya the mountain kushikana na Akamba, kitu moja unikatiaga tu ni vile politics za Kenya zimefanya nika, na ni politicians wa Kenya wa Kamba walifanya nika believe jo uchawi si real jo. 'Cause hizi raya vitu zinapitia. 'Cause mushindaga nikisema like uchawi ingekuwa real, Kalonzo anafaa kuwa president by saa hii.
A lifetime.
'Cause kile inakuwa ni wewe ni running mate wa Raila.
A lifetime.
Raila anashinda. Si hata Raila anashinda. Ile time run against Uhuru. Uhuru anaingia pale kuchukua ile Johnny Walker, anapata ni nyoka. Anapata Johnny Nyoka.
Ni Johnny Nyoka.
Inabidi amenyooka.
Alafu inaongea Kikamba you guy.
Yeah. Iko haki ya Ngai.
Haki ya Ngai unataka aje?
Unataka aje? So hiyo uchawi ingekuwa ni simple. Mimi ningekuwa na practice the arts of uchawi. Mimi ningekuwa Kalonzo na uchawi ina exist. Nabonga naye niko like sasa Raila amejoin government lakini Ruto ni president. Sasa tunahitaji Ruto atoke. Hii wakati kwanza vile Gachagua amenini kabla hata Kindiki aingie. Hega Ruto iko pale juu iko na Bible jo kabla ende bed. Anafungua bed hivi. Instead of Rachel ni nyoka. Alafu unajuaga mtu lalaga jo either ukiwa ndethe ama na ngodha. Unacheki jo Mr. Sugoi ametoka na dirisha.
Na itumi imemkimbizia ngodha.
Iko procession anakumbushwa. This used to be your land. Uchawi si real.
Uchawi si real.
Uchawi haiko.
Si real.
Uchawi ni watu wamesota you guy. Unaona kama umesota. You guy were gonna believe in Huyu jamaa aliniroga.
Former wizard.
Na huyu jamaa unajua hakuna kitu amedu. Ni umaskini na kutandika you guy mpaka unaanza kujiambia hapana.
Haiwezi kuwa.
Mpaka unakuta raia kwa nyumba ulinifanyiaje? Raia inakwambia nilikufanyia nini mimi? Mimi sina ubaya, unaambia hapana. Kutoka ile siku uliniambia sitapata bahati.
Uchawi imekupatia concussion.
Jo. Watu wamesota you guy believe hizo stuff man. Who believe man.
But sasa kwa wachawi wote wale wako Kenya, there's one guy to blame, especially wachawi wa Kamba. There's one guy to blame, anaitwa Alfred Mutua. Sisi tuki grow up all along tumejua usiwahi guza bibi ya Mkamba. Juliani aliingia na akapatia mimba baba.
Alimfinya.
Jo. Alafu inakaa hii ni ile, unajua kuna ngono ile wewe hufanya kama haujavua nguo.
Alimfinya.
Umefikisha trao hapa. Hiyo Juliani na kali hug. Ilikuwa ni uchi wa mnyama.
He was loose.
Ni sitasimama maovu ya kitawala.
Serious.
Wacha nitawale.
But imesimama. Oh, imesimama, wacha itawale.
Wacha nitawale.
Ba. Huyo msali alifanya jo. Hakuna kitu Mkamba anaweza tuambia saa hizi. Kwa kuna time kuna ogopa ati, hao dem ni, hao ni dem, hao ni dem, I'm saying.
Kwanza tulikuwa tunaambiwa utakwama. Tulikuwa tunaambiwa, huyu bibi ya Mkamba utakwama, you guys.
Actually, nilikuwa nimecheki by this siku hizi sionangi au couples hukwamiana. Wakijamiana.
Mashida ndio zimekuwa mingi. Problems zimekuwa mingi mpaka hata huwezi kwama.
Usikikwama kwa bibi ya Mkamba, naturally una assume umerogwa. Hakuna kurogwa jo.
But is it a real thing?
Ni vaginismus.
Yo kukwama.
Yeah, it's like some
Vaginismus.
Vaginismus.
scientific thing. It can be explained.
Madem ndio shtuka, alafu anakashikilia.
Ana hold on.
Alafu apparently kuna kitu unafaa kudo. Alafu with time ata release tu pole pole.
But sa watu waga wamepanic. And panic.
Kila mtu panic.
So una try
Nishaisikia hata unafaa kumchapa kidole ya rasa.
Unafaa kumchapa kidole ya rasa?
See, I don't know, but nishaisikia kuna solution.
You guy.
Kuna solution.
Juu nishaicheck kuna time kwa news, nilikuwa mtoi niliona. Of course unajua ni news. So niko hapo, mapiro wako hapo, ni story iko na nini sana. Naona tu jamaa na tuduvet tumefungwa na mabelt.
Hapo raya.
Mnapelekwa hosi. Unajua Kenya inakuwa gojinga. Ushainotice mnapelekwa hosi na shit.
Eh.
Bring the doctor.
Eh.
Although wakibring the doctor inakuwaga the witch doctor. Kujaga tu pale
Eh. Eh.
alafu hii ya witch doctor waga tricky cause utapata tu ni actors wawili.
Mm.
So wana act, so hii fala itakama ifanye hivi alafu itakuwa wameachana.
Mm.
Kumbe wako wameshikana in there. Usha notice everyone waga wamerapiwa, so huwezi jua.
Mm. Yeah.
Pata tu ni raya zimevaa. Unajua tu vile wamesota Kenya, watu wana act.
Mm. Ah, ah, Lakini ile ya pale hivi nini ya Ronald Ngala.
Watu wana act.
Ah, hiyo nayo guy nili witness jo.
Watu walikwama.
Nilikuwa tao. Ja, watu walikuwa wamekwama kwa hiyo lojo you guy. Nilikuwa naenda wera you guy. Nilikaa hapo. You guy. Nilikaa karibu 4 hours jo nangoja kuona.
Kuenda wera gani?
Ko idle.
Arifu yangu ananiambia twende, namwambia twende wapi? Tunaenda wapi?
Ulikuwa idle aje?
Nilikuwa idle. Nilikuwa idle mbaya. Raya zilikuwa zimejaa. Tulienda mpaka kwa room, tunasema fungueni wewe. Tunataka kuona. Raya imelalia dem imejifunika uso. Ainue kichwa.
Takotsubo.
You guy, alafu unajua blunder yake ilikuwa ni kwa lodging. So hizi raya za lojo zilikuwa atalipa.
So it's per hour.
Akimaliza kukwama, hawezi tuharibia kazi tukiona.
Haezi kuama na watu wengine.
Oh.
Anakuamia hapo.
Hata kwama na pesa yetu.
Juu unajua hizi raya zingine zilikuwa zinamangana, hizi room zingine zilitoka
Ni bad for business.
Kwa sababu hamtaki kupata.
Raya zilitoka jo.
But then ni poa na ni mbaya because we tight like that. You know, anaweza uza sera na hiyo kitu.
Yeah.
Na raya zenye ziko kwa act ndio ziko like
Yeah, hamtaki hiyo nini.
Raya zilikuwa hana tuharibia kazi. Zilijaribu amuacheni kutoka. Raya ni kwanza tunamaliza hii kesi. Raya zinatoka zikienda. Alafu na hiyo place ni lodge yenye ilikuwa na kitu kama floor 3 jo.
Mm.
Kwa hivyo ni biashara imeshika.
Oh,
Biashara imeshika.
Mm.
Oh.
Hizo lodge zote jo. By the time namaliza 4 hours hakukuwa na raya.
Mm.
Fumigation.
Raya zilikuwa zinabembeleza jo. Na tuma huyu mama wa kuenda kuosha mashita ongee nao. Nasema hapana, nimekuambia wacha pesa, kaeni na pesa. Sitaki refund. Hii ni aibu gani mnaweka hapa? Tumekuja hapa kisiri.